Ikiwa ni msimu wa wapendanao na tumekutana na baadhi matukio mengi kwenye mitandao ya kijamii na leo ni siku ya wapendanao. Watu wengi wanasema kwamba kama inatokea hujapostiwa na mpenzi wako mpaka sasa hivi, basi jiulize utakuwa na date na kiumbe cha aina gani. Kupitia Instagram account ya Diamond na jaribu kupitia nasoma kama ilivyoandikwa. Amesema lile neno tamu, lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for a big day. Unaniangusha tu kwa kutokujua huyu fala ananipenda kiasi gani, na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendesha kwa kutumia tu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu na hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo, Happy Valentine nini. Ameweka posti ya Zuchu wakati anaelezea hayo maneno Diamond, na akiwa anasema kwamba kuna ile big day inakuja ambayo watu wengi wanaisubiria, lakini watu wengi pia hawajui ni kitu gani kinaenda kutokea kwenye hiyo big day. So hii post ni post ambayo Diamond amei-upload kwenye mtandao wa Instagram akiwa anamzungumzia Zuchu. Unajua Zuchu ameonekana ni moja kati ya wanawake ambao wanamng'ang'ania sana Diamond kulingana na scandals na mazingira ambayo huwa anakutana nayo Diamond yamekuwa kama tofauti kwa mtoto wa kike kuyapokea. Na kikubwa zaidi ukitazama vizuri kama hii story ya Young Famous na Africans na nini, kumekuwa na drama nyingi ambazo Diamond anazifanya mule ndani kama Playboy na nini, which kwa Zuchu imekuwa ni mbaya zaidi. Lakini pia kwenye baadhi ya scene ambazo Diamond akawa anaulizwa kwamba ana mpenzi na nini, Diamond akasema kwamba yule ni msanii wangu. So kupitia hivyo nadhani watu wengi wakawa wanamwattack Zuchu kwamba Zuchu bana amekuwa ni king'ang'a, amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wana force mapenzi kwa Diamond Platnumz. So maneno yakawa mengi, huyu anaongea lile, huyu anaongea hili, it depends na nini kimetokea. So kupitia ukurasa wa Diamond ambapo ameelezea na kuelezea namna gani ambavyo anampenda sana Zuchu, na tunajua leo ni siku ya wapendanao. So kwenye page kubwa ya Diamond na maelezo yale unaweza ukaelewa namna gani ambavyo Diamond anamuelewa sana Zuchu. Na Zuchu mpaka sasa hajapost chochote wala kusema chochote. Sasa hivi tu inayo trend ni post ya Diamond ikiwa anamzungumzia Zuchu namna gani ambavyo yeye anampenda, na the big days ambayo anaizungumzia. Watu wengi pia wanatamani kujua kwamba kwenye hiyo big day kuna kitu gani ambacho Diamond na Zuchu wametuandalia, ama tutegemee vitu gani, ama kwa sababu umekuwa ni mwaka wa bahati kwa wasanii kufanya ndoa na vitu kama hivyo, kwa sababu tunamwona rafiki yake Diamond Jux ameshaoana na mpenzi wake, so we never know, labda hiyo big day ambayo Diamond anaizungumzia ni siku ambayo labda anafunga ndoa kati yake yeye na Zuchu. Kwa sababu maneno yashazungumzika sana, familia pia yashazungumza sana, wanahitaji kuona Diamond akioa akitulia mwanamke na vitu kama hivyo, na mwenye Diamond ameelezea namna gani ambavyo anampenda Zuchu na hakuwahi kumpenda mwanamke wote kama anavyompenda Zuchu. So nadhani labda big day kuna mambo mengi ya surprise ambayo yanaenda kutokea siku hiyo, lakini kikubwa amemwambia pia Zuchu kwamba haya maneno ambayo watu wanayazungumza mitandaoni na nini, hawa ni kama nzi, so usiwafuatilie ukajisahau kwamba mimi, akatumia neno fala. Fala ni kama mtu ambaye kama bwege hivi, kama mtu ambaye kama zezeta ama ni kama nini, kama mimi fala, hujui tu namna gani ninavyokupenda. Kwa hiyo usisikilize sana maneno ya watu, usifuatilie sana maneno ya watu. You have to believe kwamba mimi namna gani ninavyokupenda, na akamwandika kabisa Zuu wangu. Sasa na hii picha imeleta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanajiuliza Kwamba imekuwaje, inawezekana penzi la Zuchu na Diamond liko serious kiasi hichi, ama kuna ndoa ambayo inakuja kwenye big day na nini, na huu labda ndo kama utangulizi, kwa sababu Zuchu hajaongea chochote. Lakini mashabiki wengi wameonekana kufurahishwa na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. So in case kama hujakutana hiyo post ya Diamond, ndio hicho ambacho nakwambia Diamond ameposti na amemposti Zuchu na akisema kwamba wasubiri kwenye big day, mambo mazuri yanakuja na kila kitu kitakaa sawa kulingana na hali ambayo wao wamepanga kama wapenzi kati ya Diamond na Zuchu. So wewe kama shabiki get ready kwenye hiyo big days ya Diamond na Zuchu.